Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ni shukuru Mungu wetu ambaye ametupatia nafasi leo asubuhi ya siku ya leo kuwa katika nyumba yake siku ya leo. Ni siku njema, siku nyingine Bwana ametupatia siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2020, siku ya Jumapili. Unayenitazama, unanisikiliza, nataka nikukaribishe tena katika kanisa letu hili la Holy Spirit Fire Fellowship. Tuko Bombolulu, Mombasa, Kenya. Nami majina yangu ni Pastor Victor ambaye ni mchungaji mkuu kwa hii kanisa, na sisi tunakupenda maana Mungu ametupenda na kutupatia nafasi hii. It feels good to be in the presence of the Lord. Na najua ni vyema leo kwamba tuko ndani uwepo wa Bwana. Na kukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Na nataka leo niweze kuongea habari ya kichwa cha habari ni kwamba the power of revelation, nguvu katika ufunuo, the power of revelation. Mara nyingi hatujajua tunaishi ama tunasonga mbele ama tunafikia malengo ama goals ambayo tumeweka katika maisha kwa sababu ya ufunuo. Ufunuo ni uwezo wa kuona kitu ambacho kimejificha. Ufunuo ni uwezo wa kuona mwisho wa jambo. Ufunuo ni uwezo ama nuru katika akili, katika moyo ambao inamulika umbali ambao mwanadamu haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umepata ufunuo wa chochote ambacho tunachokifanya, uko na nguvu na uko na uwezo wa kustahimili na kusonga mbele. Na mtu yote ambao anafanya chochote kwa ufunuo hawezi kukosea, na ni vigumu sana a withdraw ama aache safari kwa sababu ya hali yote. Wakati huu ambao kanisa, ambao imani ya Ukristo, ambao maombi na ibada ambao tunazifanya zimeweza kutatizika ama kufungwa. Wakati kanisa na milango ya kanisa imefungwa, anayebaki sahihi ama kinachobaki sahihi ama nguvu ambazo zimebaki ndani yetu sahihi ni nguvu ambazo ni za ufunuo ambazo ziko ndani yetu. Maana kila Mkristo ambaye kuna ufunuo wa kujua aliitwa kwa nini, kwa nini anaomba, kwa nini ana uhusiano mzuri na Mungu, kwa nini anamwabudu Mungu, yeye hajatatizika. Yeye mpaka sasa anafanya ibada.
Mighty